Subscribe Mwananchi Digital.
Mheshimiwa Spika, nije katika hili swala la vitambulisho. Swala la vitambulisho, kusema kweli, hata mimi hapa nilipo sina kitambulisho cha taifa. Na kitambulisho hicho cha taifa mimi nilianza kuandikisha tokea mwaka 2014 nikiwa mfanyakazi wa Wizara ya Fedha kule Zanzibar. Tumeandikisha hivyo vitambulisho tokea mwaka huo, kila mwaka ukenda unapigwa danadana. Sasa tokea mwaka 2014 hawa taasisi ya vitambulisho ilikadiriwa na National Bureau of Statistics, mamlaka na watu wa statistics, watu wa takwimu, ilikadiriwa kufanya vitambulisho milioni 27, lakini hadi Aprili vitambulisho vilivyotoka ni milioni 6. Kwa hiyo hapa utaona kwamba hii gap imesababishwa na nini? Sasa kumbe huku ndo haya ambayo mambo ambayo yamefichuliwa na CAG. Ukitizama katika vitambulisho, watu wa TIRA wao, watu wa TCRA, walikusudia zisajiliwe laini milioni 43, lakini laini zilizosajiliwa zilikaribia milioni 43. Lakini je, vitambulisho vilivyotumika hapa ni vipi? Utakuja kukuta kwamba watu wamesajiliana vitambulisho, wamesajiliana hizi laini kupitia vitambulisho ambavyo sio mtu cha kwake. Kwa hiyo watu waliosajili hivi wanahesabiwa ni wakosa. Lakini hili kosa ni la nani? Kosa ni la ofisi ya vitambulisho, sio kosa la wananchi, ingawaje wananchi wao ndio wamekwenda kule wakafanya hilo kosa la kusajiliana laini. Lakini kosa la kusajiliana laini ni kosa la ofisi ya vitambulisho. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, nitoe mfano mmoja ambao napenda sana kuutumia. Ikiwa baba amewambia watoto wake baada ya dakika 10 nyote nakutakeni muwe mshalala, lakini kuna wengine wako maili 10 au maili 100 nyuma, je, watawahi kulala ndani ya nyumba? Watoto waliowahi kufika mwanzo ndio watakaopanga mito kumdanganya baba yao kwamba na hawa washarudi. Kwa hiyo hawa watoto waliopanga mito kumdanganya baba yao na hawa waliopangiwa mito, tukiwafanya wana makosa, ina maana kwamba tutahukumu sivyo. Hii amri ya kwamba kila mmoja laini ya isajili imekuja pahala ambapo vitambulisho havijakamilika. Wangetupa kwa ile ile takwimu tu kwamba visajiliwe vitambulisho kwa miaka hiyo milioni 27, lakini vitambulisho vilivyotoka ni milioni 6, na laini nyingine na namba nyingine zimetoka za vitambulisho, lakini havijatoka vitambulisho. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba idara ya vitambulisho pia ibebe huu msalaba wa kwamba kwa nini watu wamesajili kwa kutumia vitambulisho sio vyao, na hilo kosa lipo, lakini watabebeshwa wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwenye hapa NIDA ni lazima waje watueleze na serikali ifanye uchunguzi. Kuna makosa mengi yanatokana kutokana na hii vitambulisho, kumbe matumizi hayakuwa mazuri.
Subscribe Mwananchi Digital.